Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I'm Susan Elias and guys, today leo nataka kuongea about our own Queen Nyako, our one and only Queen Nyako. Okay, so guys, Mazi, I'm so happy and before nianzie hii video, Nyako, may God bless you. Mungu akubariki mazi, Mungu akufungulie milango, Mungu akupee pesa cause ile roho uko nayo haina watu Kenya. Nyako uko na roho yenye hata sidhani kama president ako nayo, like sidhani kama kuna mtu ako nayo. So guys listen. Nyako ameingia TikTok for few months. Tumejua Nyako for few months, yeah? And we all know that Nyako alipoteza kazi. Nyako alisema yeye mwenyewe alikuwa ana survive na TikTok. TikTok ndio imefanya Nyako like sometimes hata nilisikia akisema TikTok ndio imefanya aweze kuweka chakula kwa meza. Like TikTok imemsaidia pakubwa sana na hajakuwa kazi. Na guys, imagine within hizo miezi chache Nyako hajamaliza mwaka. Nyako sidhani kama amemaliza hata miezi 5 6 kwa TikTok. Within hizo miezi amekaa TikTok, Nyako amemanage kukuja Kenya. And guess what? Nyako mazi, Mungu akubariki. Mimi I was expecting Nyako atafika Kenya akuwe kama wale wakumbafu wengine tunaitaka wa celebrities pale Kenya. Kwanza hii Kenya ina ma celebrities. Hizo uselebu wote zipewe Nyako cause ana deserve. First of all, kitu yenye Nyako alifanya hadi nikafurahia and I know every Kenyan ama watu tunajua Nyako tulifurahia about that. Ni Nyako alifika na akaenda kumeet mafans wake, like mafans wale wadogo wadogo wale wamemsupport, wenye wamemuinua, like wenye wamempea backup akiwa hii TikTok. Nyako hajakimbilia kumeet wale TikTokers wakubwa, sijui ma influencers wakubwa, sijui kina nani. Nyako alienda direct kwa tu small TikTokers wenye wamekuwa wakimsupport, ndio na Nyako alienda kumeet. Guys, Nyako hajakuwa na kazi, amekuwa akisurvive na TikTok, but hiyo tu pesa ya TikTok, hizo gift mnamtumia, alitumia hizo pesa kusurprise mafans wake. Nyako alibuyia watu simu. Imagine kununua iPhone for your moderator. Imagine kununua ni Redmi ama ni gani zile alinunua mbili juu ya wale vijana walimtolea wimbo. While in Kenya we have some idiots wanajitanga ma celebrity, na huyo mtu hata akiimbiwa wimbo, hata acha wimbo, huyo mtu hata akichorwa, kuna we have many artists wenye wanachoranga hao au musician wa Kenya. Unapata mtu amechora kipicha kizuri yake kismart, amecholea tu musician wa Kenya, lakini hiyo musician hawezi appreciate bure kabisa. Ataiona kwa media like na hatafanya kitu, hata hawezi endea. Utachora mtu na ukaa na hiyo picha as if ni yako. Okay, but Nyako alimanage kununua gift apelekee tu mtu simu mbili, apelekee tu vijana walimuimbia wimbo. Guys, this lady mazi ako na roho kubwa. And to me Nyako amenifunza that usiwahi kuwa pretender. Nyinyi watu mko kwa social media mkitusingi watu, oh, wewe ni roho chafu, wewe ni roho chafu, hata ufanani na fulani, sijui ufanani na fulani. Lakini huyu mtu mwenye anajifanya roho mzuri kwa social media guys, ukipatana na yeye hivi hivi macho kwa macho ni sumu, chameleon, sumu kabisa. Lakini mtu mwenye utapata ako mkali kwa social media, that person like ni mtu mzuri kabisa, ni mtu mzuri kabisa. Nyako amekuwa TikTok for hizo miezi chache guys, amemake kusurprise mafans wake, amemake kufurahisha small TikTokers, amemake kufurahisha na kumeet watu wamemsupport. Turudi sasa kwa wale, turudi kwa hao mama celebrities wa Kenya. Nyinyi wa Kenya wa ma TikTokers wadogo mko hapo kila wakati mkisupport hizo beggars. Every time oh, sijui mtu anashinda TikTok live asubuhi tu jioni na hakuna kitu ya maana anasema. Nonsense tu, hata hakuna kitu sensible anasema pale. Upusi tupu tu. Wengine kushinda kwa screen akipaka makeup. Anapaka makeup, anapanguza, anaosha uso, anapaka tena. That's the only thing they do. Wengine ni kuingia live tu watengeneze makucha, nothing else, nothing. Na sasa hiyo mtu ako live kubeg. Huyo mtu amebeg January to December, January to December, na hao matiktokers wanabeganga, mabeggars wanajifanyanga kujiita mainfluencers wa Kenya. Hakuna siku washaifanyia mafans wao kitu, na hata ukipatana na yeye kwa public haezi kusalimia, haezi.
Fan wake au mafansi wao wakiwa na shida, mtu hata hawezi support pale. Guys, Nyako amebarikiwa na roho kubwa. Nyako amebarikiwa na roho yenye ni gold hiyo. Mazi Nyako uko na gold. Hata sijui nikwambie aje, but nashindwa kuexplain maanake nimekuwa nikifuatilia story ya Nyako. Nyako hizo siku chache amemake amefika Kenya. Amemake hadi kufika, nimeona alikuwa ameenda kuona kijana mgonjwa mahali. Mazi guys, kama unajua Mungu, ukiomba tu ombeanga Nyako. That lady akiweza pata like kazi mzuri, alipwe pesa kubwa. If Nyako was the person getting ile salary yenye tuseme kama ma governors wanapata, Kenya ingekuwa mbali. Trust me. Kenya ingekuwa mbali sana. Kama saa hii hakuwa na salary anapata, alikuwa anapata tu gift twa TikTok na amemanage kufika Kenya na kufurahia na mafansi wake. And unaonanga guys, mtu mwenye ashaipitia shida huwa anaelewa hiyo shida more than anything else. Nyako yeye alisema vizuri, nilikuwa malaya, nilikuwa najiuza. But kuna mtu mwingine hapo anajifanya na manguo zake mrefu akienda kanisani, lakini usiku analala akijiuza hiyo kujiuza. Hmm? Anajifanya tu na manguo zake mrefu hapo. Utaweza dhani ni Muislamu au sijui mwenda wazimu. Yaani anakukalia Yesu ka Yesu kazuri sana. Ukimwangalia hivi, utaona huyu mtu anaenda mbinguni direct. Huyu mtu anaenda mbinguni by fire by force. Yaani anaenda lakini zile madhambi huyo mtu anafanya nyuma ya tent. Zile madhambi mtu huyo huyo, hizo manguo refu zimefunika uchafu wote. Huyo mtu amesanya wanaume kijiji mzima na ni wanaume wenyewe. Huyo mtu mimba ametoa karibu zote kwa mwili, lakini anajipretend. Rudi kwa Nyako. This lady ajui kufilter mambo na ajui ku pretend. Ako real. Nyako ni mtu real. Na mimi for me, nikaangalia story ya Nyako namuombea tu afike mbali. Mimi kwanza leo sijawahi vote Kenya. Mimi sijawahi vote. Na nilichukuanga ID nilipatanga 2018 na nilipata ID. Na sijawahi vote, but saa hii nikienda tu kwa ballot box hivi nipate jina Nyako. Ah, hata sitaki kusoma anasimama nini, hiyo ndio na vote. Maanake ni mwanamke amebarikiwa na roho ingine iko na utu sana. Si kama hizi, mimi hata nashinda kwa nyinyi TikTokers mko hapo mna support ma big TikTokers wa Kenya, mna support ma influencers, na hao ma influencers wa Kenya mna support wanaenda wanawapeleka mahali mnaibiwa pesa zenu. Oh, nunueni shamba. Mnakumbuka mliibiwa pesa za nini shamba? Kina Muigai sijui kina nani wenye walikuwa wanauza hizo mashamba. Oh, sijui nini, sijui ilikuwa ni kina nani. Oh, sijui shamba shamba, mkaenda mkanunua shamba zenye ma influencers wanauza. Si ndio mliibiwa hivyo? Masalama mkaibiwa. Na ni ma influencers muna support. Au ma influencers ni wengine au ma big TikTokers. Yaani tu mtu juu ni big TikToker atoki live kana beg throughout. Na hata haezi saidia with anything. Haezi. Hawezi. Na hata life yako akipita hivi akuone uko live, haezi kupea hata kale karoska 5 bob. And this what I was saying guys, support mwenye unajua atakusupport back wakati uko na shida. Support the person mwenye unajua vizuri sana nikiwa down, this person will remember me like Nyako. Watu wenye mna supportingi Nyako, niko sure huyo mwanamke haezi wasahau hata kukua aje. Haezi. Akikupata tu hivi uko kwa kashida, atasimama na wewe. Lakini enda mkasupport wengine huko, mtu hata hakujui. Na ukiingia kwa life yake anakuita sweetheart, anakuita sijui nini, anajipretend hapo, anajipretend na hata hakutambui. Nyako unaingia kwa life yake unatusiwa kiasi, but huyo mwanamke ako na utu, ako na roho ya kupenda. So maze Nyako, big up and be blessed. Mungu akufungulie milango, Mungu akutimizie anything you are wishing for. Like Mungu akusaidie, cause for me nataka uendelee, cause I know ukiwa na mafanikio Kenya yetu itasonga sana. I know youth wetu, a lot of our Kenyan youth watapata kazi sana Nyako akiwa na kazi mzuri. Guys, Nyako akiwa na cheo like kiwango kikubwa cha kupata pesa, sijui nitahitaji, but Nyako akiwa na kazi mzuri Kenya, kazi mzuri hivi, utaona youth wengi sana watapata kazi.
Utaona Kenya itakuwa na mabadiliko kiasi kiasi. Juu Nyako ako na hiyo roho ya kucreate opportunities, ako na roho ya kusaidia. Juu ni mtu amepitia shida. Hmm. Kinyi mnaenda hapo kusupport kina sijui nani hapo. Mtu primary amesoma na amesoma private, alikuwa anapelekwa na school bus. Unaenda tu kumtumianga magift hapo. Guys, support mtu mwenye atakukumbuka ukiwa kwa shida. And if wewe unaombanga, hebu tuombee Nyako sana. Mimi nataka nione Nyako ako mbali. Nataka nimuone ako far kimaisha juu roho yake. Mimi wakati alifika Kenya tu akaenda kumeet small TikTokers. Mimi nilikuwa nangoja nimuone na watu wako na blue ticks. Kina Azziad, kina sijui ya Jibu, sijui kina nani. Like I was waiting for that. Nyako atafika Kenya akatafute TikTokers wakubwa, hao tu akatafutane na wao. But imagine hakufanya hivyo. Alienda pale tu akawangojea mafans wake wakaenda wakamsalimia. Mtu mwenye hata TikTok ana followers aliweza kuona Nyako akamsalimia. Mtu mwenye hata ako na 1K followers aliweza kumsalimia. Hiyo ni kuonyesha guys, mtu ako na roho nzuri sana. And hii kubuyia hao vijana simu is not easy guys. Kubuyia mtu simu na unamwongezea 13K juu. Simu ni ya over, sisemi 25, 20 whatever. iPhone 100 and something k unapea mtu. Be blessed mama, be blessed, be blessed. Barikiwa sana and may God always protect you. Bye guys.